Nakushukuru sana kwa kuniamini na kukubali nikusaidie kama hawa watanituma kuwa mbunge wao, kukutengenezea serikali ambayo unataka wewe hawa watu uyanyanyue maisha yako. Asante sana kwa kuniheshimu. Ndugu zangu, mimi naitwa Pascal Koroti, Pascal John Koroti. Kwenye karatasi ya kupigia kura, mstari wa ule umekatwa, wagombea wa ubunge wako watatu, yuko wa CCM, yuko wa Chadema, yuko wa Kafu. Huyu wa Kafu ndiye mimi, amevaa suti nyeusi na tai nyekundu. Ukiona na pale weka vema kwa Pascal Koroti. Kwa nini? Kwa sababu hizi. Kwanza, mkutano uliopita niliwaambia nawachukia sana CCM kwa sababu nilisoma historia ya Hitler. Hitler alimnyonyoa kuku manyoya akiwa mzima. Manyoya yote yaliponyonyoka, yule kuku akakosa uwezo wa kukimbia, akakosa uwezo wa kuruka, akakosa uwezo wa kupanda, akakosa kila aina ya uwezo. Yule jogoo alinyonyolewa mzima mzima. Niliwaambia mkutano wangu uliopita, nakumbusha tu kwa wale ambao hawakuwepo. Baada ya kunyonyolewa, Hitler akampa tu chakula kidogo yule jogoo. Alipompa tu chakula tule kidogo, yule kuku akala huku damu zinatoka. Hitler akawauliza wale aliyekuwa anawaonyesha tukio hilo, mnaelewa maana yake? Wakasema hatuelewi. Waliposema hatuelewi, akawaambia ngoja niwaambie maana yake. Jogoo huyu nimemnyang'anya uwezo, na ninyi nendeni kule mnakowatuma kuwatawala watu, muwanyonyoe manyoya ili tuwatawale kwa urahisi. Sisi Watanzania tumenyonyolewa manyoya kwa makusudi na CCM ili watutawale kwa urahisi. Niliwaambia wiki zilizopita nilipokuwa nafungua kampeni zangu, tumenyonyolewa hatujanyonyolewa? Hali ya uchumi ikoje? Kunyonyolewa manyoya katika nchi hii maana yake wametuharibia mifumo ya uchumi. Mchumi yule anakuja kutumwagia dawa kwenye miili yetu, manyoya yatoke, tuweze kuruka, tuweze kukimbia, ikiwezekana basi na watoto tuzae wenye afya. Sasa hivi tunazaa watoto hawana afya kwa sababu hatushibi. Amekuja profesa wa uchumi duniani. Huko niliwaambia wiki iliyopita. Leo kabla sijafafanua sheria ambayo nimekuja nayo leo, nitawaambia sheria hii ina maana gani kwetu leo. Lakini kabla sijawaambia, naomba niwaambie, mnaifahamu sera ya CCM?
Msimamizi wa mkulima katika soko. Yeyote ambaye hatakwenda kwenye huu mkutano haruhusiwi kufanya uteuzi, haruhusiwi. Hii ndiyo sheria inayotuua sisi, sheria hii. Lakini muendelezo wake ni huu: timu ya uteuzi uwakilishi sokoni, timu ya uteuzi uwakilishi sokoni. Hapa kuweni makini, hapa ndipo tunapopigiwa bao. Katika kikao cha halmashauri ya tumbaku kilichokaa mjini Morogoro tarehe 18 na tarehe 19 Aprili 2002 ilikubaliwa kuwa wakati wa masoko ya tumbaku, timu ya uteuzi na ununuzi itawasilishwa na watendaji wa aina nne. Watendaji wa aina nne ndio watakaowasilisha soko lile, watakaoruhusiwa kuingia kuwepo sokoni ambao ni kama ifuatavyo. Namba moja, mshiriki namba moja, mkulima mwenyewe, yaani muuzaji. Mkulima mwenyewe muuzaji ataingia sokoni. Namba mbili, mwakilishi wa mnunuzi, mwakilishi wa mnunuzi, leafman wa kampuni ndiye anayeruhusiwa, mkulima na mwakilishi wa kampuni. Namba tatu, mwakilishi wa mkulima kupitia union, yaani chama cha ushirika kitapeleka mtu mule. Namba nne, mteuzi wa tumbaku wa bodi ya tumbaku Tanzania. Hawa ndio watakaoingia mule. Wengine hapa muwe makini, hotuba ni nyingi zitawapotosha na kuwachanganya. Hotuba hii inayowaambia leo ni hotuba ya kisheria. Idara za serikali zote, makampuni yote, ushirika pamoja na vyama vya siasa na kadhalika. Mimi ni mwanasiasa na mimi naruhusiwa kama nitafuata yafuatayo. Nataka kutengeneza sheria ya soko huru, masoko ya mnada, makampuni yashindane kununua tumbaku moja katika mtindo wa mnada. Sasa hapa kwenye mnada, naomba niwafahamishe vizuri inavyokuwa kwenye mnada. Tumbaku ya mnada sio wanasema kama vile sijui ng'ombe au shati. Kampuni moja inaingia kwenye soko moja, ikiingia kwenye soko moja inanunua tumbaku ile. Wakimaliza kununua, watumishi wanaondoa lebo zote. Wakishaziondoa lebo zote, anaingia mwingine, kampuni nyingine kwenye tumbaku hiyo hiyo, naye ananunua, wanatoa lebo zote. Akiingia watatu, kama ni makampuni matatu au mane, wanaingia na wao wananunua, wanatoa lebo zote. Akimalizia wa mwisho naye hivyo hivyo. Kwa mfano Urambo, kuna Magefa, kuna TLTC, kuna JTI, kuna Alliance One, wote wananunua tumbaku moja. Wakishanunua tumbaku moja, ile tumbaku sasa, wale wenye tumbaku wanafanya wastani. Nani katoa wastani mzuri? Wanasema TLTC ametoa dola 1.8, wengine wametoa wastani wa dola 1.2. Anawanyima hawa, anampa aliyetoa dola 1.8, ndiye aliyeshinda zabuni ile ya tumbaku ile. Hilo ndio nikilipigania, ninyi ndio mtakao Serikali inatuumiza sana. Huo ndio mpango wangu, na waombeni mniamini niende nikafanye kazi hii. Naijua, hakika nawaambia naijua. Kwa hayo machache sasa, kwa kuwa mkutano huu una mwenyewe na mwenyewe ni mgombea urais, mimi amekwisha kuniombea kura, lakini si vibaya nikijiombea kura. Naomba tarehe 28 msifanye kosa, niaminini, mnitume, nitawateteeni kweli kweli. Mbele ya Mungu natoa shahada, naomba mniamini, sitawauza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Chama chama gani? Chama cha wananchi kafu. Mheshimiwa Ibrahim Lipumba, mgombea urais Tanzania. Chama chama gani? Chama cha wananchi kafu. Tumchague Rais Lipumba, kwani yeye ndo mkombozi wetu. Chama
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi